Angalia kama wewe hapa, nikuangalia ungetakiwa uwe na hela nyingi tu na unatamani kusaidia kwenu. Kuna vitu ambavyo vimepungua kabisa ambavyo una, lakini bado huwezi kufanya, huwezi kumfanya, huwezi kufanya kwa sababu hauna uwezo wowote ambao unaweza kufanya, ila unatamani, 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 unatamani. Naona karibu na sehemu kuna nyumba haijaisha.
Ni kweli.
Naona hapo kuna kitu kinatokea pale mara kwa mara. Naona paka mwenye rangi nyeusi nyeusi na kama udongo huu wanahitaji huu kijivu. Yes, nyeusi nyeusi kijivu. Paka ameingia mpaka ndani, ameingia mpaka ndani kwako na aliingia na kitu.
Ni kweli.
Wewe hujawahi kumuona huyo paka amekuzoea hivyo?
Yupo.
Umemwacha nyumbani
Tunamtoa anaingia.
na uone hizo vitu anavyojaza pale ndani, uvioni?
Ni kweli. Naviona.
Ziko wapi? Kwani hujaleta isije ziteketezwe hapo? Hajanielewa. Nataka nielewe. Sijakwambia ulimwengu wa roho. Nakwambia hivi, naonyeshwa kuna mambo ambayo unatamani kuyafanya mpaka nyumbani kwenu, lakini nakuona huwezi kwa sababu naona nyumba bado haijaisha ya ambayo upo.
Ni kweli. Kabisa. Ndio.
Wakati naangalia kuna paka mwenye rangi fulani kama nyeusi na alafu namuona huyo paka ni mtu anakuja anaingia ndani kwako kila sio kiroho, yeye anaingia kabisa, na wakati anaingia kuna vitu anaviingiza ndani. Hujawahi kumwona huyo paka akiwa ndani kwako ameingia kabisa, anajilazimisha kuingia?
Eh, anaingia.
Kuna wakati naona mchanga, sijui ni mchanga ilimwagwa mchanga, sijui ni kitu gani, kitu kama mchanga wa kujengea.
Sawa.
Ulimwaga mchanga wakati fulani.
Ndio. Ndio.
Wakati naangalia anakuja anasimama kwenye ule mchanga. Kwenye ule mchanga kulikuwa kuna vitu ambavyo ameviweka. Naona katika Mungu roho tena anajitokeza huyo paka, anaingia mpaka ndani.
Ndio.
Na ameingia mara nyingi.
Ni kweli.
Yaani huyo ndio mwenye nyumba. Sio wewe. Jiandae kutoka hapo, mwachie mwenye nyumba. Pale kwenye nyumba yako, huyo paka yupo sasa hivi pale maeneo. Anazunguka pale.
Nisaidie baba.
Na vile vitu navitaka, kuna kitu ambavyo huwa anaviweka ndani. Nenda sasa hivi, chukua usafiri ambao unaweza ukaenda naye sasa hivi. Naomba uende na mtu mwingine ambao unamjua. Hapa hapa. Ni mjini au ni wapi? Tusije tukapoteza muda kwa sababu hapa niko haraka kweli kweli.
Sio mbali.
Sio mbali. Nenda sasa hivi. Na kamera itakumilika wakati ukiona usishike, sema hii hapa. Maana kamera inakuwa inakuangalia. Kimbia, kuna kitu kimewekwa huko ndani inakuzuilia baraka.
Mama.
Be baba.
Wow. Jamani, mtaalamu wa hivi. Umekutana na huyo kiumbe nimekuambia anazunguka hapo nyumbani na kuingiza vitu ndani?
Ndiyo kabisa, tumemkuta hapa hapa nje kabisa, hapa nje kwangu.
Basi ndipo hata Bwana Yesu makofi. Kumbe.
Yaani kila siku sasa ni hivyo. Wewe leta karatasi nzuri.
Nice. Na unaacha vitu wazi hivi.
Nitoe.
Eh, chukueni. Yaani hata paka angekuwa anawezekana kushikwa angeshikwa. Mnaongea, mbona mnasemeshwa mseme?
Ambaye utaona tumepata tu kinyesi chake. Tumepata na kinyesi cha paka. Kinyesi cha huyo paka. Kinyesi chake.
Twendeni.
Ulipoenda pale nyumbani kwako ulikutana na nini? Je, hapo nje?
Na paka.
Huyo paka umemwona?
Ndio.
Sasa huyo huwa anatumwa na yeye ndio mwenye ile area nzima ya kwako. Mpaka hata na watu wengine anawasumbua yule paka. Akikuta chochote, na ukiwa na 10,000 anaenda kusema ana 10,000. Ukiwa na laki anaenda kusema una laki. Ukiwa mgonjwa anaenda kusema ni mgonjwa. Kila kitu anafanya na anaingia ndani kwa nguvu. Na huwa usiku ana namna ya kuingia hata bila sio kupita mlangoni. Na kuna wakati anakaa juu ya bati anabadilika anakuwa ndege bundi. Anabadilika.
Nisaidie baba.
Hiyo nani umekuta ndio hizo makaratasi ndio amekujazia hapo. Amezileta hapo makaratasi. Ndio hizo makaratasi umekuta, hebu fungua.
Kuna hiki.
Ngoja, kuna vitu vingi umefanya vizuri ndani ya nyumba. Kwa sababu anaingia na vitu vidogo vidogo huko ndani zimejaa. Makaratasi ndio. Haya makaratasi fungua hivi, fungua hivi, fungua kabisa hivi. Hivi, weka hivi. Na kinyesi. Kinyesi umekuta hapo?
Kwenye nguo za watoto juu ya nguo za
Sasa ndio ujue sasa ndio maana nawaambia msihangaike kwenye makanisa kwa sababu hapa ndio kanisa la kinabii.
Oh yes.
Hello?
Oh.
Upako huu mtu pekee ambaye nimeshawachilia mpaka sasa ni kwa Samueli.
Amen.
Kinyesi. Yaani anamjazia kila kitu. Na hajui na haoni. Hana shida huyu mama wa watu. Fungua hiyo kinyesi, usifunge eti mama, fungua vizuri. Na hizi ni nini kama mimba?
Na hii karatasi imeandikwa pia ugomvi sijui.
Kuna maugomvi tena.
Ugomvi mkali huu hapa.
Kuna hii karatasi ya watoto wa shule.
Imeandikwa
Ni mtoto wa shule.
Sasa ugomvi umetoka wapi? Anafundisha ugomvi shuleni.
ugomvi mkali. Eh?
Ha? Ni wa mtoto wako hii?
Ndio.
Ugomvi sasa somo lake linalo sema ugomvi. Mimi najua mimi sasa nashangaa maana fungua hii kitu. Wewe usiogope kinyesi, unaogopa nini? Hujawahi kulea. Fungua kabisa. Ehe. Angalia sasa. Mavi kwenye kitanda, kwenye mambo ya nguo ya watoto. Sasa angalia na hizi ni nini? Kuna hivi vitu kama vijiti tena.
Udi.
Udi.
Na kuna vimawe mawe pia hapa.
Naona udi. Na ni zile za hii ndio inaye, hiyo ndio ibada yao sasa, hii ndio chakula.
Na hichi hapa.
Kuna vitu yani pale ufagia, nitakuelekeza namna ya kufanya pale maana bado kuna vitu. Sasa ndugu zangu, mnaona hii? Mnaona haya? Sasa unajua unaweza ukawa unaenda unaombewa lakini kuna kitu pale. Yaani ukienda baadaye unakutana na hizi vitu. Vitu vya ajabu sana. Mama. Shalom. Shalom.